All right, welcome back. You're watching KTN Prime. Now, female genital mutilation is still rampant in some parts of the North Rift, despite strict government legislation effected 2 years ago. Anti-FGM crusaders were optimistic that the passage of FGM Bill 2010 would see the practice decline. This, however, is not the case. Locals have employed every trick in the book to evade the watchful eye of the law.
Tuamue kubaki kama tumebaki. Si tukabaki sasa. Sasa nilishangaa sasa hao watu wanataka nini? Na tulikuwa tumefunzwa kitambo, tulikuwa tumeenda semina nyingine kwa Kapkundut. Sasa tulikuwa tumefunzwa hii maneno ni mbaya.
Kuna marafiki wenye walienda, hao walisema wakibaki maybe wakiolewa nini, baadaye watarudishwa nyumbani juu ya hayo, hao wakaamua kuenda. Nikaambia nikibaki hata nirudishwe ili nisome, wakinirudisha na nimepata masomo ili nikae.
We are currently in Sibo village, Marakwet East District. We are told that in this month alone, the month of December, over 500 girls are lined up for circumcision in every village. We meet with these very powerful messages being sent across to the villagers to allow their children, especially their girls, to finish education until the level of university, allow them to reach their dreams.
Mafunzo ilikuwa mzuri. Nilipata wewe ulipata nini namna gani?
Non-governmental organizations are playing a vital role here in eradicating the vice. Seminars are held especially in the month of December to educate the girls on the negative effects of FGM. The organizations are also providing refuge to girls who are escaping the practice in the villages. But as the load gets lighter on the part of the girls, a lot more needs to be done to ensure the entire village embraces the uncircumcised girl.
Mwenye ametairiwa na akaoleka anakuja kaanga nyumbani mzuri sana. Unajua sisi sana tunatokanga hapa tunaendanga town kutafuta kazi, tunaenda town kutafuta makibarua kibarua, kwa sababu huku ushako. Alafu wanasemanga ukiwaja huyo mama mwenye ametairiwa hautakuja pata kwamba ameshikia mtu mtoto, hautakuja pata kwamba amepatikana na mchama mwingine, anakuongojea tu wewe kama mwanaume mpaka ufike kwako.
Bado hujatahiriwa, utaongea na watu. Ukikaa na watu kama hawa ndio utatusu tu. Ndio hawa tu wanasema ati labda wewe unataka utahiriwe kwa huku alafu unikae na watu.
Many others who get married before they are circumcised are taken back to their parents' home.
Niliambiwa tu nini, ukienda ukiolewa usirudi nyumbani yote.
A community empowered only halfway, many girls do not want to go under the knife, but the society is hostile towards such. Evelyn Kiprop had to go through the practice. She tells me after the month of December, there is high rate of school dropouts when the girls are expected to return to school. Little girls undergoing the practice are told they are mature enough to start a home, something she says she is shielding her daughters from.
Na pile hata mimi nilitahiriwa nikiwa mdogo, nilihisi hiyo uchungu kabisa mpaka saa hizi na nikiona msichana wangu hivi, hapana, sitaki apite penye nimepita. Haisaidii hata kidogo, hiyo kitu haina maana, sababu Mungu aliumba binadamu na akasema ni tosha. Kwa nini binadamu mwingine anakuja kusema anarekebisha nini?
The girls are hidden deep in the valleys. The women fear the long arm of the government. In the past 1 month alone, 4 women spearheading the practice have been arrested and arraigned in court. The law states that FGM remains a crime and those found conducting it will serve up to 7 years in prison and fines of up to 500,000 Kenya shillings, with anyone who causes death in the process of carrying out FGM being liable to life imprisonment. But this does not scare them. We go down this hill after a hard task of convincing a mother to allow us film her girls. She refused, saying we are the police, after her neighbor was arrested a day before we visited. Kapyoswa village alone had 69 girls circumcised in a day. We are told the girls will be released from confinement before schools open to avoid the local administration raising an alarm.
Ya, unajua wanatoa hata kama wakiwa na vinonda wanatoa. Siku hizi wanaogopa serikali kwamba wakifungia huko sana na wakichelewa, sio kama sisi zamani. Sisi ndio tulichelewa shule tamu mzima. Lakini ya saa hizi wanaharakisha. Wanaharakishanga haraka haraka ndio wakitoa hata kama ukiwa na kinonda ama nini, shauri yako. Wanatoa tu waende shule. Unaenda Kipchago, una safari, kama umepona ni wewe, kama hujapona ni wewe.
There is hope. Many others refuse to walk the path of their forefathers. Like standard 5-year-old Tekla Jepkemboi. She tells me some of her friends succumb to the pressure, but her zeal to get to university makes her forge on.
Lakini wenye wanakataa hiyo, unaweza soma ndio ujunge, kama unataka ujunge maisha yako, wewe unaendelea tu na masomo yako na ukataa hiyo, utaweza kuenda mbali na utaolewa mbali, si hapo tena.
So as the residents along the roads go about their daily activities, young girls deep in the valleys fight not only for their health, but fight for their lives, with the hope that one day the society will change to enable them continue with their education.
Until recently, about 2 or 3 years ago, this local trading center was known as Soko Mjinga, to mean the Fool's Market. It is now known as Soko Bora, the good market. And as residents come to terms with the change of names, they will also have to embrace another change, that against female genital mutilation. Mercy Kendi reporting for KTN at Soko Bora in the county of Elgeyo Marakwet.